Siza Illuminati naye hapana baba Illuminati.
Lakini unajua Hata hiyo ya mganga si kwamba ati ina tofauti kubwa sana na hii yetu.
Wacha nikwambie
Ni vile tu yetu inakuwa kubwa kidogo, lakini pia kuna waganga ambao ni wakubwa kutuliko. Unaona?
Na mbona wewe usijiokoe ujitoe ndani? Cause umesema uko na powers.
Ya,
ndio.
Yeah.
niko nayo, lakini unajua mtu hawezi jisaidia mwenyewe. Unahitaji mtu mwingine ndiye aweze kukusaidia kutoka.
See, I'm very sure uko na friends wengi wako Illuminati, mbona usiambie wakutoe? Hello guys, this is Mercy Junne and welcome to my channel. So guys, subscribe, like, comment and share. Bado tunafuatilia historia ya Madam Rose kama mmewatch kwa JohncenaSilverTV, pia mmewatch hapa. So niko na mabazu, niko na Aleko Boxer kama kawaida vile mnajua. Nasema kuna kelele mingi. Na niko hiyo kuna jina ngumu atajisemea mwenyewe.
VH.
Naitwa?
VH, VH.
Spell tu.
VH inamaanisha nini?
VH, but no, it's just the Herbert.
Huh?
So mimi mwenyewe naitwa Herbert, lakini sana naifupisha nasema ni the H.
ZH V O T H.
The T H T T H double E then H.
Hiyo jina hiyo the alipewa huko mambo na Illuminati. Ndio alimpea huko.
Illuminati. No, ulimpata wapi?
Hmm?
Ulimpata wapi?
Okay, ni za long story. Huyu jamaa si tunajuana. Ni jamaa nilimpata kwa mara ya kwanza. Okay, hii story ilianza hivi mse kama hujui. Huyu mse si Johnson anafanya loyalty test. Pia mimi nikaanza kufanya loyalty test. Mimi nikapatana na yeye. Nikampata. So at first kwanza ni bibi yake ndiye alinikujia. Akaniambia mimi nina Okay, ilianza hivi.
Summarize tu. Because of time.
Bibi yake ndiye alinikuja akanitafuta, akaniambia mambo vipi poa. Anambia mimi na mpenzi wangu nataka nimfanyie loyalty test. Ndio. Akakuja tukapanga, tukampigia simu. Jamaa kukuja nikashika simu. Unaona? Kushika simu kuingia ndani ndio nikapata ametuma picha ya bibi, picha ya mtoto wake ametumia watu Illuminati.
Imekata tuka hivi.
Nikapata ametumia picha ya mtoto wake. Picha ya mtoto wake.
Oh, ametuma kwa Illuminati.
Ametuma kwa group fulani hapo na iko na hiyo group iko na unaona mapembe pembe hivi unaona shaelewa. Sasa bibi yake vile aliona hivyo, vile alitoka hiyo point mpaka saa hizi hajairudi tena. Sasa jamaa akabaki hapo, nikamjaribu kuuliza bro, ni nini, ni explain what is happening here. Juu hii kwa cheating umetuma direct kwa watu Illuminati, unaona. Sasa ndio jamaa akakaa akakaa akajirudi, ndio sasa akanitafuta juzi akaniambia bro, mimi ukweli kusema kweli nilikuwa Illumi, unaona nataka kujitoa nisaidie. Ndio maana sasa pata ako hapa.
Na nimeona watu wengi sana wamejaribu kuona wanakuambia usiepukane na huyu jamaa. View zako ni gani?
So mimi kusema kweli, mimi pia amekuja na shida yake. Kwa maana si nasaidia wengine, yeye naye sioni shida. Sasa kuna siwezi, hakuna shida yenye naweza pagua. Kama nasaidia watu na si yeye naye si ni mtu ama yeye ni mnyama.
Oh, sasa wewe unataka kumsaidia atoke kwa Illuminati.
Nataka tumsaidie. Yeye ni aliniambia. Sasa shida yenye nataka kumuuliza ni kwamba bro, you know very well, hii shida yako it can only be solved in church.
Sorry.
Kwa nini ukachoose kuja hapa na mimi siendi church? Mimi unajua mimi naenda kwa mganga.
That is the question.
Yeah, I get your question vizuri sana. Unajua, yes, church nita solve issue yangu haraka, lakini pia inategemea. Unajua tuwezi enda kila church. Alafu unajua pia kule kwenye venye tuliingia ama venye niliingia, unajua ni process na kuna vitu mingi zinafuatwa. So siwezi move direct kutoka kwenye niko niingie kwa church, unaona. So kutafuta Aleko, nilikuwa nimeangalia kazi anafanya, anasaidia watu hivi wenye labda kidogo mambo hayaendi sawa, anawasaidia. Alafu pia kuna yule mtu wake mwenye anajua mengi sana, unaona. So nikaona kupitia kwa Aleko itakuwa rahisi kusaidika. Na juu nataka sana nisha make mind nataka nitoke, so itakuwa easy. Alafu unajua hata kama ni church, si God hutumia watu. So I believe God is using Aleko. So ndo nikatafuta Aleko ndo at least ani connect, itakuwa rahisi ya.
Na nini imekufikisha tu ukasema unataka kutoka Illuminati? Umefikia wapi ndio ukaamua kutoka?
Sasa hapo kwa kutoka, unajua kuna vitu mingi nimeangalia. Alafu unajua that is wife yangu alienda na alienda mtoi. Sana huyo mtoi alikuwa like everything kwangu. So like I need them back. Na the only way naweza wapata, I have to leave the squad. Unaona? So it is just very hard on me, but I'm trying so much kuona venye nitatoka. So unajua nikitoka nitapata wife, nitapata mtoi, life itarudi normal. Juu one thing najua nikikumbuka huyo mtoi wangu, unajua nilijoin kabla, that is sikuwa nimwambia wife wangu kama nimejoin. So venye alikuja kugundua ndio akahisi vibaya, alafu akaamua kuondoka. But huyo mtoi the day nilimpata or day yenye alikuwa announce ya kwamba sasa ame come to the world, like mambo ikakuwa rahisi on my side.
Nikakuwa napata funding poa kutoka kule. So venye wife aliona nimetuma picha ya mtoi akahisi vibaya. But si kwamba nilikuwa na nia mbaya. I just wanted to protect them. That's why nilikuwa nimetuma picha ndio wakuwa wanajua ni vitu gani niko nazo, kama ni watu at least wakuwa wanajua.
Oh.
Unajua kama wanajua, they will know this is mine. They will not go ahead kupita pita venye wanataka. But in case hawajui na wananiona niko close nazo sana, inakuwa rahisi kuwapitia, unaona? Yeah, so kutoka nataka tu nitoke juu, yani nimejirudia, nimeangalia, nimeona hapana, I need my family back, I need to do my things normally. That's why nikasema I have to, lazima.
Na wajagundua unataka kutoka, cause najua Illuminati ni kitu na move in spirit. Wajagundua unataka kutoka Illuminati.
Yeah, that is very true. Waligundua, lakini baada ya kugundua nikajaribu sana kuona venye naweza nikawa divert, lakini nilijaribu tu kuwapindua ile attention, like wasikuwa wanaangalia sana kitu tunafanya. That's why unaona sielezei kila kitu venye iko, nafanya tu kupeana ile bits.
Na sasa nilisikia ukisema unataka kusaidia kwanza Madam Joyce ndio utoke kwa Illuminati, which means bado uko ndani bado.
Yeah, bado niko ndani. As at now I can do a lot of things.
Mguu mmoja iko ndani, mguu mmoja iko nje.
So ni ile nime make mind nataka kutoka, lakini bado niko ndani, unaona. So venye nilikuwa nimeapproach Aleko nikamwambia nataka anisaidie, then ndo ika happen hiyo story ya Madam Rose ikakujia. So kuna vitu zimekuwa mahali, unajua I can do a lot with my powers and everything, just that kuna vitu zenye siwezi tumia because nimeanza ku change mind, unaona. So what is there is niko willing,
Hapo magari gari hivi yani ziko wapi hivi magari Magari yani ziko wapi?
Hebu rudia.
Kila kitu iko home, iko kwangu. I have got my apartment, iko ni vile as at now I cannot use them, unaona, siwezi zitumia, but niko sure if I get my kid I can use them. So si kwamba nataka wakuja alafu niendelee kutumia, but I'm more than willing to forgo them all as long as niko na my family.
Uanze one sasa.
Yeah, I'm willing kwanza moja juu najua zitaenda tu zitapotea, juu hata si ati kwamba nilienda nikanunua mahali, it's just a call off zinakuja, so it's just a call off again na zinaenda.
Na zinaenda.
So that is why na fanya juu chini kuhakikisha yani nahakikisha yani nimetoka, but before nitoke, juu naweza saidia, I can use my powers before nitoke. So we have to do this very fast juu in case wanaanza kunifuatilia sana inabidi nimewapiga chenga, but since nimekuwa pale, unajua nimepita into levels, so nimefika level yenye hawawezi pia, yani unajua ukiwa bado ndo umeingia wanakuhangaisha sana, so bado naweza tumia nguvu zangu.
Unajua kuna kitu hapa hivi. Unajua huyu msee, but first nilikuwa naona kama rafiki yangu, unaona, ndio nikaamua hata kumsaidia. Lakini nimekaa chini, unaona, nikapiga hesabu, nikachora vizuri. Lakini ninavyoona kama si kuzuri. Kusema kweli, si ndio, si kuzuri kwa sababu baadaye niko na marafiki wangu ameshanipea uone, wananiambia ule kijana ule tembea naye mbali.
Yeah, nimeona comments mingi sana wanasema huyu jamani kama anataka kuchukua damu, vitu
Alafu
Unajua
kama hizo.
pia ni kama upande mwingine kama pia anaweza kuwa ametumwa yani. Anataka tu tuweke karibu karibu hivi alafu kitu ifanyike.
Umesikia?
Kwa nini?
hapo,
Kwa nini umengoja tu mambo na okay, ni kufanya loyalty kitambo, si ndio?
yeah,
Almost 1 month, 2 months inaelekea, si ndio? Kwa nini ungoje tuanze mambo na Madam Rose almost tunaenda finishing, tumesummarize kila kitu ndio unajitokeza unasema Aleko nisaidie. Kwa nini ukuje hiyo muda yote hiyo kwa nyuma, mbona?
unajua hakuna mtu amenituma hapo. Kwanza kwa kusuma, unajua unaweza kuwa unashuku, unajua nilikuwa nakujua unanijua, lakini as at now labda ni ukweli unaweza kuwa sawa hunijui vizuri kwa sababu niliingia kule na kuna vitu zenye sikukwambia, but the point is unajua siwezi kuwa nimetumwa na mtu, nimekuja mwenyewe, na in case of anything of course tutakubaliana kabla niwasaidie kupata hizo vitu zenye zinahitajika, lazima tutakuwa na makubaliano fulani. So kama mtakubaliana nayo itakuwa tu sawa, bado nitawaelewa, lakini sijatumwa na mtu, ni vile nataka tu usaidizi, lakini usikuwe na uoga wote. Alafu unajua kwanza niliona kuna wakati ulikuwa unatamani sana powers, naweza kusaidia pia.
Hiyo
Nikitoka uingie kama utataka, nitakupatia ile guide.
Amekataa.
Hataki kuingia. Sawa, so juu hutaki bado usikuwe na wasiwasi, wewe nisaidie.
Mimi power sinataka, lakini si mimi nataka miti shamba. Unaona yule daktari wangu ule? Yaani si za Illuminati naye hapana baba,
Mpaka za mganga si za Illuminati.
Lakini unajua
Illuminati. Wacha nikwambie
hata hiyo ya mganga si kwamba ati ina tofauti kubwa sana na hii yetu. Ni vile tu yetu inakuwa kubwa kidogo, lakini pia kuna waganga ambao ni wakubwa kutuliko. Unaona?
Na mbona wewe usijiokoe ujitoe ndani, cause umesema uko na powers.
Ya,
ndio.
Yeah.
niko nayo, lakini unajua mtu hawezi jisaidia mwenyewe. Unahitaji mtu mwingine ndiye aweze kukusaidia kutoka.
Si I'm very sure kuna friends wengi wako Illuminati, mbona usiambie wakutoe?
Unajua tayari wako ndani.
Cause mganga ni mdogo kwa Illuminati, si ndio?
Very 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 mdogo.
Lakini kuna wale waganga wakubwa na
Na ndio unaona yani kuna kitu imejileta. Unaona? So unaona like daktari wangu ndio amefanya nini? Ndio ameweza Lola, si ndio? Na nimeweka kuna vile nimejaribu kuprotect daktari wangu au the other kina Mike na kina Lola wasimfikie, si ndio? Lakini bro, mbona tu umesema mganga ni mdogo kwako? Si umesema mganga ni mdogo. Mbona nini unataka nikupeleke kwa mganga?
sio
Amfiki.
Mbona?
wote.
So you want to go and unataka kwenda kumchallenge, si ndio? Ama unataka kwenda kumconvince aende the other side, si ndio?
Sitaki kumchallenge. Unajua
Unajua mimi I'm trying to, unajua mimi ni mjanja, mimi nakaanga mpumbavu lakini mimi ni mjanja bro. Mimi nina jicho la ndani, sikia, mimi nina jicho.
hapana, cheki, nisikize vizuri, ni kama unapotea mahali kidogo. Unajua nataka aje? Unajua nimeona kuna vitu zenye pia yeye anaweza fanya huyo mganga. Kuna vitu kubwa kubwa anaweza fanya.
Zenye huwezi fanya.
Kuna zenye siwezi fanya. Lakini ukiangalia the speed ya kufanya, mimi naweza fanya faster than yeye, unaona? Sasa
Na mbona usijifanyie mwenyewe ama?
unajua sasa uwezi like siwezi jisaidia kutoka.
Unajua
Yeye kupitia process zake anaweza kanisaidia kutoka na njia zenye anajua. Lakini kwa mfano ile ya kusema faster, naangalia hii kama historia ya Madam Rose. Unajua nimeona amekuwa anachukua muda mrefu sana. Lakini with me I can do it very fast.
Na sasa nimeona hapo mwanzo alikuwa amekuuliza mbona usiende kanisani ukaombewa ukatoka kwa Illuminati.
Very correct.
bana, hata acha nikwambie, mimi mwenyewe sasa tu sasa nikitoa tu nivae suit koti, mimi nakuwa pastor. Naenda nichukue Biblia, kama tutakubali upige magoti wapi? Nitakuomba aki wallahi, nitakuombea sijui nakwambia nini. Sasa what we can do bro, mimi na nakwambia, mimi mambo na mganga mimi sahau. Hiyo tu heri nikwambie kwa maana mganga si mganga, daktari wangu, yani sahau. Maana ni mtu mwenye ako busy na anasaidia marafiki zangu. Hiyo nayo ili nikwambie ukweli mbele ya watu.
Lakini
Sasa kama uko na plan B tafadhali wewe enda, kama ni kanisani kule kule, wewe enda huko.
Sasa in short Aleko umeacha, umeruka story, umekata story.
Mimi si ati naraka sura sura, lakini mimi namwambia ukweli, unaona?
Usiniruke.
Mimi namwambia tu ukweli.
Usiniruke kwa sababu unajua nataka nikwambie kwanza kitu. Tayari ulishakubali. Kumaanisha ulishakubali mambo yangu fulani. Na unajua tulikuwa tumeongea
Mliweka agano, mliweka covenant naye.
Tulikubaliana, mimi nilimwambia naweza kusaidia, nilikwambia bro usikue huko
tu na yeye akakubali, akasema anaweza nisaidia. Sasa unajua akijaribu kutoka itabidi nimekasirika, lakini sitaki nimkasirike.
Sikia.
mimi siwezi bro, mimi si mchache bana
Sikia anakutishia anaweza kasirika.
Usitake kuvunja kitu tulikuwa tumekubaliana. Tulikuwa tumekubaliana unisaidie
bro, mimi
So mlikuwa mmesha agree pamoja, kuna covenant
niwasaidie. Tulikuwa tumeagree.
kuagree kitu gani?
mliweka.
Kwani mkiongea hivi nikwambie bro, ndaona maneno yako, hiyo ni kuagree, hiyo ni kuagree nikisema nitakusaidia.
Lakini unajua ulinipatia promise. Ukaniambia utanisaidia and you can do anything.
Acha ufala bana. Unaona hata kama uko Illuminati unaweza nitishia bana. Wewe acha ufala bana.
Unajua ndio nilikuwa nimesema, nilikuwa nimeona natamani sana powers. Labda nataka nijaribu kidogo kumuonesha venye inafanya, lakini nikuonesha kidogo venye inafanywa hii mambo, si ndio?
Bwana wewe
Haina haja umuoneshe hapa. Mi hapa I wanted to know mko na mmefikia wapi wewe na Aleko kusaidia Madam Rose.
sikufikia wapi? Hakuna kitu. Acha nikwambie, acha nikwambie.
But vile naona msaidiani hapa.
Tulikuwa na makubaliano.
Unajua mpaka kuna watu wameanza kunichukulia vibaya, wanasema maybe nina tamaa sijui ya vitu fulani fulani. Mimi siwezi kuwa na tamaa ya mambo na spirit bana. Mimi heri niende kwa daktari wangu aniambie hiyo mti ukifanya hivi ufanye hivi unapotea, unaona?
Hapana.
Lakini si ati mambo utume mambo ya spirit.
Lakini hata wewe jiulize, unatoa aje mti unafanya hivi unapotea?
Wewe acha zako bana.
Lazima hiyo mti iko na vitu kidogo ndani.
I know the difference bana. I know the difference.
Sasa in short Aleko ameachana na story yako.
I know the acha nikwambie.
Lakini unajua
Unaona ashakuruka.
Achukue
si vizuri na namuonya kwa sababu unajua alishakubaliana mimi.
hauwezi nionya bana.
Na kwa kujaribu kuweza kutaka uwezi kimbia kimbia hivyo venye unafikiria.
Hauwezi nionya. Mimi bana, mimi nimepikwa kwa nyungu bana, one day full bana, nimepikwa kwa nyungu.
Naelewa sana umepikwa.
Na mitishamba bana.
Mimi sijapikwa, lakini unajua kitu nimefanywa ni mingi kuliko zako.
Acha nikwambie bro, I wanted to help you, lakini mimi nina jicho, unaona?
Nimepitia procedure mingi.
Mimi nina jicho. Yaani nikipima hivi na niachilie na nifinye michojo, naona mbali baba.
Najua. Najua una jicho. Najua una jicho. Acha kwanza nikwambie kitu moja. Unajua nikikuja kwako nilikuwa nimeangalia kwa sababu unajua kuna kitu kidogo yenye pia umepitia pitia na najua inaweza kuwa rahisi.
Naona mbali.
Unajua nikikuja nikutafuta kama wewe inaweza kuwa vigumu sana wewe kunisaidia. Kwa sababu unajua wewe hujafanya chochote. Lakini yeye najua kuna vitu mingi amefanya pia.
Acha nikwambie kitu.
Lakini sasa yeye mwenyewe unaona nini?
Nataka tu useme mbele ya kamera, nataka uambie watu.
Yeye mwenyewe hawezi nisaidia, lakini lazima ni kupitia kwake nitasaidika.
Oh, kupitia kwake unaweza saidika.
Kupitia kwake. Yeah. Si kwamba yeye atanisaidia direct, yeye mwenyewe hataweza.
Na sasa vile amekuruka, ameruka story anasema atakusaidia.
Sasa hapo sijui, labda nafikiri tutakutana baadaye tuongee tena, kwa sababu unajua hawezi tu ruka hivyo mara moja.
Lakini ujue there's nothing between me. Hiyo no, hiyo jua.
Okay, basi tumalize mtameet.
Najua there is nothing between you and me, lakini unajua huwezi niruka hivyo.
Kwanza daktari alinifunza hii miti kuna
Ndio ashaenda. So unaamua aje ni kama asharuka story zako?
Tulishakubaliana na yeye. Unajua sasa akiruka story itabidi pia mimi nimeruka yenye walikuwa wanajaribu kuleta, unaona? Kwa sababu tulikuwa sasa unajua ilikuwa ni kitu mutual.
Kuna story hapo walikuwa wanajaribu kuleta ama?
Anisaidie, nimsaidie.
Umsaidie.
Unaona?
So unajua watu wengi niliona wanasema unataka damu ya watoto ukunywe.
Si ndio? Umeona vile umeona huyu jamaa, acha nikwambie.
Hapana.
Wakaambia huyu unajua watu wengi washamconvince already.
From first, From first there is no day nimempata kama hajavaa nguo ya red.
Unajua
No day.
acha nikwambia kitu moja.
Hiyo inamaanisha nini?
Nguo isikutishe, nguo isikutishe.
Wacha nikwambie, mimi hata kama naenda kwa mganga mimi naamini kabisa neno, lakini mimi natumia miti shamba.
Nguo isikutishe.
Mimi umeona kama hii nani? Hebu weka hii, hii ni ya pesa.
Mbona mulika hapa kamera?
Hii ni ya pesa kwanza.
Ah, usiniweke mimi sitaki hizo vitu.
Unajua hizo vitu wanakuwekea, hakuna kitu unaweza fanya kitu yote.
I don't want.
Nikiwa hapa hakuna kitu naweza fanya.
Mimi nimekaa na babu ameanza kunifunza hizi vitu bana.
Najua amekufunza sana.
Mimi si, lakini hii yake ni different. Hii yake anatumia spirits, unaona?
Sikiza nikwambie kitu moja. Najua ni spirits.
Kukunywa damu, unajua sasa akitaka kufanya kitu yote lazima atumie damu ya binadamu. Hiyo damu inatoka wapi? Lazima uende uue.
Unajua sasa kwanza acha, niko na
So
I cannot, mimi
swali. Niko
okay, to make long
I will
na swali.
story short.
not be part of it bana.
Niko na swali kabla tumalize hii kitu.
Oya, acha tumsikie.
Anasema Aleko anasema kwamba lazima ukunywe damu. Alijua aje? Atujibu, alijua aje hiyo story?
Ulijua aje?
Mimi nafanya uchunguzi kwani ona ndio ni solve hizi kesi kwani kuulize kwani DCI vile DCI na vile DCI vile wanafanyanga uchunguzi wanakuanga wezi?
Ulichunguza wapi? Ulichunguza wapi? Kuna mtu yote ushaichunguza wa squad yetu?
Si ni DCI tu, si lazima achunguze.
Lazima ni watu, kuna wale watu ambao wanatumiwa kama spy.
I am the one bana. Wacha ufala bana.
Kuna watu wanatumiwa kama spy, wanajua kila kitu hapo ndani. Na ni kwa sababu wamekuwa hapo ndani.
Wewe fanya cha unaweza fanya bana.
Wa, si unaona kama hatutamaliza.
Lakini venye kunaenda anajaribu kuniruka.
Anje, obeza shakuruka, leo amesha
Anajaribu kuniruka. Unajua itabidi mmemuonya kwa sababu tulikuwa na makubaliano.
Si ndio? Nani Mercy Junne, Mercy Junne. Hii ndio kitu nimerealize. The first thing huyu jamaa alikuja kwangu akaniambia nipeleke kwa daktari wako. Kwa nini hakukuja vizuri kwanza? And is the main target is daktari. Na daktari is the one who is helping these people.
Nataka wewe daktari.
Amesaidia Madam Rose, is continue to amesaidia Joyce na wengine na marafiki zangu wa Gulf bado anawasaidia. Kuna watu wamekataliwa kuna watu kumefika huko wakakataliwa, wakachukuliwa ma passport zao wakakataliwa hizo. Anaendelea kuwasaidia. Anataka huyu jamaa ametumwa bana. Wacha ufala. Mimi huwezi nibeba bana. Mimi nakaa mfupi, mimi ni mfupi lakini akili baba inafanya
Sijatumwa na mtu. Sijatumwa na mtu.
akili ni refu.
bana. Akili.
Sijatumwa na mtu.
Mimi ni mfupi, mimi nakubali mimi ni mfupi lakini akili yangu si fupi baba.
Lakini unajua wewe mwenyewe hiyo venye huko nakwambia
Akili yangu si fupi. Wallahi, umeona hii?
Sawa, Aleko na ona tufanye hivi.
unajaribu unacheza na moto ambao ni mbaya sana.
Jinga bana mimi we.
Sasa mtamit muongee kando ya kamera.
Huyo itabidi nimemtafuta kwa sababu unajua tulikuwa na makubaliano ya kwamba nitawasaidia, mtanisaidia.
Yeah. Yeah.
Kumaanisha hii yangu ikikatwa, kumaanisha pia yenu inakatwa. Na unajua kitu moja, mimi si nilikuwa nataka kuona huyo daktari wenu kwa sababu
Wewe unataka tukumuona, that is your aim.
Haumuoni baba,
unajua
Unataka kuona daktari.
haumuoni, haumuoni.
nikifika kwake atanisaidia na kitu fulani nataka anisaidie, itakuwa rahisi kwa mimi kutoka.
Oh, okay.
Lakini sasa unajua pia na tena huyo daktari ndio bado anawasaidia kufanyia hiyo vitu zote. So unaona nikiweza wasaidia kwanza kabla nitoke, itakuwa rahisi juu nitawasaidia, mtapata vitu mnataka, alafu pia nyinyi mtaona nimefanyia kazi mzuri na sihitaji kitu yoyote,
Oh, okay.
Baba, wacha nikwambie bro, mbona hii ni kanisa baba hii.
bora tu ile nawasaidia, mnanisaidia, unaona?
Ukienda pale nyuma before ufike pale kuna kanisa ingine. Tukizunguka hii street tukienda hivi kuna kanisa ingine.
Sasa sikiza nikwambie,
Ona tufanye hivi.
Baba, tafuta kanisa uende uombe hii mambo itoke.
hizo kanisa, unajua hizo kanisa unasema hata kuna kanisa zingine ni zetu, kuna kanisa zingine ni zetu.
Na kama uwezekani John Cena yako, unaweza fikisha John Cena eh? Akuweke kwa ndege, muende paka wapi? Kwa Pastor Ezekiel.
Sawa, sijakataa.
Akikuwekea mkono hizo vitu zinatoka. Unaona, this is the only advice naweza kupea baba.
Sijakataa, lakini unajua tulikuwa na makubaliano kwamba ni wewe utanipeleka huko mpaka kwa John Cena, tuende hivyo mpaka kwa hiyo kanisa unasema.
Sawa.
John Cena nilikuitia juzi, nini ilitokea? Ukaita paka. Hiyo ndio kukusaidia. Hiyo ndio kukusaidia.
Hapana, unajua mlikuwa mmeniuliza, unajua kuna wenye walikuwa wanaona kama labda mimi naweza kuwa muongo. Nilikuwa nataka tu kuonesha naweza geuka kwa kitu yoyote. Nakumbuka nikiwaonya msikimbie na mkakimbia. Hiyo paka ilienda wapi? Mnafahamu kuja polepole niwaeleze mahali hiyo paka iko, kwa sababu hiyo paka hata ni mmoja wetu tu hapo mwenye tulikuwa hapo.
So iko hapa around.
Kwa hapa hakuna, lakini mahali tulikuwa juzi, unajua niliambia watu wasikimbie, wakakimbia. So hiyo paka ilichukua sura ya mtu. Unaona? Ilichukua sura ya mtu hapo na ikajiunga na sisi hapo. Na mimi unajua naweza eleza hata paka ni nani, lakini siwezi eleza mpaka Aleko kwanza akubali kunisaidia.
Ni nani? Hebu tuelezee ni nani?
Akikubali tukubaliane kwamba atanisaidia, basi na mimi nitawasaidia.
Unaona bro?
Na unajua hiyo paka kwanza venye ilikuja ilikuwa inasikiza story zote hapo, kumaanisha inapeleka report. Kuna mtu mwenye anahusika hapo, sio kwetu.
Kwa kwenu.
Kuna mtu mwenye anahusika kwa hizo vitu za Madam Rose kukosa kukuja. Na mnajua pia si mchache sana.
Oh. So hiyo paka ni kama ni Lola ama?
Siwezi taja nani mpaka nikubaliana na Aleko kwanza kama atanisaidia.
Si unaona? Kuna suse nikuulize,
Ama kuna connection.
Unajua mimi nina uwezo wa kuona vitu.
suse. Wacha nikuulize bro. Unajua ukitaka kusaidika kuwa muwazi. Unaona?
Nitakuwa mwazi lakini siwezi eleza.
Si sasa mbona unaficha vitu zingine? Si useme tu hii na hii imehappen, si ndio?
Sifichi. Siwezi sema kwa sababu unajua unataka kuniruka. Unaona?
Sasa tufanye hivi, unaona tutamaliza hii story sasa hivi. Wewe nyinyi wawili mkutane vile mlipatana mwanzo.
Takutana wapi huyu? Wewe unataka ni sacrifice huyu? Wewe unataka nitoe kafara wewe?
Nitamtafuta.
So guys,
Wewe unataka niue wewe?
Acha tuongee.
Kuua, lakini nitakutafuta.
Kuna mtu angalia macho huyu, unaona ni macho ya mtu halali huyu.
Sawa.
Nitakutafuta.
Wewe angalia macho hiyo.
So guys, subscribe, like, comment and share.
Aye.
Follow pale kwa JohncenaSilvertv. Watch story ya Rose kuanzia mwanzo hadi penye imefikia, utaelewa. Tunataka tusaidie Madam Rose. Wale mnaona? Kuna kitu iko hidden hapa. Just subscribe, like, comment and share and continue following us. Bye.